Sheria ya ndoa mwaka 71 iliyotungwa bungeni yaambiwa mtoto wa kike mpaka afikie umri wa miaka 18 ndio aolewe. Ukiwa unataka kuozesha binti yako na miaka 16 au 17, lazima ukapate kibali kwa msajili. Usipofanya hivyo ni kosa la jinai hilo. Sasa hizi sheria zimetoka wapi? Hivi Uislamu umetuamrisha mambo haya? Mwisho talaka hii pia kwenye sheria ya ndoa. Ukitaka talaka katika Uislamu, talaka iko inayotolewa na mkono wa mume, talaka ambayo iko mkononi mwa mwanamume, na kuna talaka ya mahakama ya kisheria wanaita fasakh. Mahakama inao uwezo wa kutenganisha watu, kama ikiwa wewe mdhulumu mwanamke, humpi chakula, humpi malisho, humpi chochote, mahakama itaangalia ile hali, kama ikiwa wewe umeshindwa kweli, inaweza ikatenganisha. Lakini talaka ya hiari mwanamume katika sheria ya Kiislamu anaweza kaitoa tena, wala si lazima mashahidi. Mashahidi wanasema ni sunna tu, inapendeza, lakini si lazima. Waweza ukakaa wewe ukaandika talaka si mke wangu, ni talaka hiyo kisheria. Lakini kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya mwaka 71 hiyo si talaka mpaka itoke kwa mahakama ya kisheria, sio ya sheria ya Kiislamu, mahakama hizi za kitawuti. Sasa wewe bwana, angalia, waweza ukamwacha mke mara baada ya yule mwanamke kumaliza eda ukafa, mwanamke aweza kadai urithi, thumuni yake aweza kadai. Ndugu wa marehemu enda na talaka, kikaratasi limeandikwa na mihuri na madole yametiwa mundani, kwamba bwana, hii sio talaka bwana. Wewe nani amekwambia ni talaka? Wewe hujui kipengele cha sheria bwana, talaka haikupita mahakamani. Kwa hiyo mwanamke apewe thumuni yake hiyo. Ndio tulivyopelekwa miaka yote jamaa nchi. Na jambo la kushangaza katika katiba ya BAKWATA kifungu nambari 9 kimesema moja ya madhumuni ya BAKWATA ni kuwatetea Waislamu na kutetea kero zao. Tangu mwaka 71 mpaka leo kero zote hizi hakuna. Kuna kijana mmoja alikuwa na mama yake, baba yake alifariki yule kijana, na yule mama Mungu alimjalia mali, akaolewa na mume mwingine. Kabla ya kufa kwake alikuwa mgonjwa, akaandika wasia mali zote zimwendee mume wake huyu mwingine, mke huyu ambaye yuko hai. Kweli yule mama alipokufa, yule mwanamume akahodhi mali zote. Yule kijana kile alivyombembeleza baba yake wa kambo kakataa, ambia wasia huu bwana, nimepewa mali zote. Lakini na haki ya urithi mama, ambia akaenda mahakamani. Kwenda mahakamani kushtaki yule kijana akashindwa kesi. Kwa nini kashindwa jambo? Kipengele cha katiba kimetumika. Mtu akiwa na haki ya mali ana haki ya kutasarrafu na mali yake, kuitumia anavyotaka. Kwa hiyo mtu akiandika wasia, sheria ya mirathi na kufili ambavyo, na wenyewe wana kipengele cha sheria wanaita conflicts of law. Kukitokea conflicts of law baina ya sheria ya Kiislamu na sheria ya nchi, basi sheria ya nchi ina prevail, wanasema ndio inatawala. Sheria ya Kiislamu inatupiliwa mbali. Kwa mfano wewe sasa una mali, ukaandika wasia unavyotaka wewe. Mtoto wako mmoja ukampa mali, mwingine ukamnyima, mke ukamnyima, mke mmoja ukampa nini. Ukifa wewe, ule wasia ukipelekwa mahakamani utatekelezwa vile vile. Akija shekhe wakili atetea huyo, ambao wewe usituletee udini bwana, hii nchi ina sheria zake. Wananyimwa watu haki zao. Sasa haya yatokana na hii katiba unaita sheria mama, yametajwa humu ndani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukae tukijua jama kwamba hii nchi kwa kiasi kikubwa sana, unaona, imeweza kuwakandamiza Waislamu miaka karibu 50 tangu uhuru. Kuna baadhi ya maneno nitagusia yametumiwa ndani ya katiba kubabaisha watu tu, maneno ya kinasara. Tumeambiwa humu ndani ya katiba kwamba eti ibada ni jambo la hiari, kifungu cha 19 nambari 1. Jambo la hiari, mtu ana uhuru wa kuabudu anavyotaka. Lakini sisi tafsiri ya ibada wanachuoni wetu wanavyosema maana yake nini? Wanasema ni ismun jami'in lima yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina.
Ni jina lenye kukusanya ibada, ni jina lenye kukusanya kila anachopenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia, iwe ni kauli zetu au matendo yetu ya dhahiri au ya siri, kila analoridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katiba yatuambia kwa ule mtazamo finyu wa kanisa, ibada ni mambo ya kuswali tu na kuingia misikitini. Lakini sasa ikiwa ibada kila anachopenda Mwenyezi Mungu, jamani, kumkata mwizi mkono, Mungu apenda au hapendi? Jamani, apenda. Kumpiga bakora mlevi, Mungu apenda au hapendi? Lakini Waislamu tukisema leo haya, hatutaki pesa ya serikali, tuanzishe mahakama zetu za kadhi, mwizi akiiba mtaani kwa utaratibu ule ule wa Kiislamu, kipatikana ushahidi tumkate mkono mwizi. Nchi hii tutakuwa na uhuru wa ibada hiyo? Naulizeni jamani, tutakuwa nao? Sasa sigeresha bwege hii katiba hii. Haya maneno ya kanisa yametiwa humu ndani. Sasa kuna haja sasa katika maoni kwa ujumla, wale watakaobahatika kukutana na hiyo kamati kuambia maneno kama haya lazima yarekebishwe. Kuna kipengele kingine tunaambiwa mtu ana haki ya kufanya kazi halali. Taibu, haya maneno ya geresha pia. Kazi halali ni ipi? Afadhali ingekuwa halali kwa mujibu wa imani ya mtu. Ili nini? Muislamu akiuza pombe akamatwe, apigwe bakora. Mzinifu akizini apigwe mawe, apigwe mawe au apigwe bakora. Kazi ya halali nini? Yani kuuza gongo, kuuza bangi, kuuza unga. Wao wana msemo wao. Kuna pombe kama nilivyosema, kuna pombe halali, pombe haramu. Naijua pombe halali ni ipi? Ni ile inayotengenezwa kwenye kampuni za kama vile TLB, Tusker, Konyagi, yatengenezwa kwenye viwanda na katiwa kodi, leseni. Lakini wewe ukaenda ukatengeneza gongo mashambani ukaja kuuza pombe haramu. Sasa katika Uislamu kuna pombe halali na haramu japo? Haramu zote. Sasa unageresha humu. Sasa wallahi Waislamu tumedhalilika miaka mingi sana. Na jambo la kusikitisha, kumefanywa makongamano mengi ya ndugu zetu Waislamu, baadhi wamekereketwa na hali hii na wamehamasika na haya maneno ya mtukufu Mheshimiwa Rais kwamba jamani, kuna haja ya Waislamu pia nao au watu wa dini watupe maoni. Sasa eti wao mambo makubwa walioyaona ni ya dosari ni mambo matatu. Wanataka mahakama ya kadhi. Lakini mahakama ya kadhi ipi? Hii ya ndoa na talaka basi. Hii ya mwizi kata mkono, mambo magumu haya. Jingine wanalotaka, wanataka eti nchi yetu iingie OIC, Umoja wa Nchi za Kiislamu. Jambo la tatu wanasema tunataka Ijumaa iwe sikukuu. Itakuwaje siku zote Jumapili? Na sisi tunataka. Taibu jamaa, hivi kweli hii nchi mkenda mkapeleka mswada huu Waislamu nchi nzima mtapewa? Hasa kwa vigezo vya nchi jirani. Kenya yupo kadhi hayupo japo? Zanzibar yupo au hayupo? Uganda yupo au hayupo? Haya, kuna Uislamu gani Kenya, Zanzibar na Uganda? Utawuti uliojaa hapa Unguja hapa, kuachilia mbali nchi ya mbali, sasa nchi ya 99% Waislamu. Maneno haya ninayasema kila kikutano Waislamu. Juzi ahli yangu amekwenda, mke wangu kenda kwao Unguja huko, yeye anafunika uso, kufika bandarini tu akajiwa na watu, we vua, unatuletea ugaidi hapa, vua, funua uso wako. Ashangaa yule mke wangu arudi, asa mimi nimeshangaa, nimetoka bandari Dar es Salaam sikuulizwa chochote, nimekwenda na nimefunika uso. Lakini nchi ya Waislamu nimeambiwa nivue uso wangu. Naambia kweli ile nchi imekusudiwa Uislamu upinduliwe pale. Wewe angalia hivi sasa mahoteli ya kitalii, ufuska unaofanyika, ulevi unaofanyika hapa. Niliwahi kusikia BBC kwa sikio langu, katika Afrika nchi yenye wabugia unga wengi baada ya South Africa ni Zanzibar. Ni vijana wa Kiislamu. Mabaya yanaota kama uyoga. Na mtu hathubutu kwenda kuzungumza Uislamu. Akizungumza Uislamu kama huu ni gogoro kubwa sana. Watu wamedhibitiwa kikweli kweli, si mchezo. Sasa hata mkipewa OIC ndio nini? Uganda wako katika OIC. Katika khairati alizofanya Idi Amin kaitia Uganda katika OIC na Museveni anafaidika. Lakini je, Waislamu wamefaidika nini? Kuna Uislamu gani huko Uganda? Isitoshe Uganda iliwahi kuwa Ijumaa ni sikukuu.
Lakini Ijumaa kwa sikukuu ndio nini katika Uislamu? Kama kwanza hata huo Uislamu haujazungumza kwamba Ijumaa watu wasifanye kazi. Fa idha qudiyat salati fantashiru fil ardh. Mwenyezi Mungu asema swala ikisha tawanyikeni, tafuteni riziki. Kwa hiyo hakuna kitu katika Uislamu, ni mapendekezo ya watu tu. Jamani, leo tuamueni kupumzika ili twendeni msikitini mapema. Lakini haikuambiwa kwamba watu wasifanye kazi. Uharamu wa kufanya kazi unakuja kwenye adhana. Tena ile adhana ya kupanda mimbari. Kishauza ukinunua, ukiuza ukinunua, saa ile ya adhana ya imamu anapanda mimbari ni haramu. Lakini kama wafanya biashara kabla ya adhana, Uislamu hauna neno juu ya hilo, wamelizungumza wanachuoni katika vitabu vya sheria. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni fursa kwetu sisi. Kwanza wale watu ambao ni wasomi katika wanasomi wa dini na kidunia, wende wakaipekue hii katiba. Ni jambo la kuliza jama na la kusikitisha. Nimeuliza wanasemina kwenye semina ya Tanga, nimeuliza wanasemina katika semina ya Singida juzi, jana nimewauliza baadhi ya watu, na kesho nitawauliza tena, kuna semina. Ni wangapi walipitia hii sheria inaitwa sheria mama inayotawala wananchi wa Jamhuri ya Muungano? Nilivyokuwa Tanga wamejitokeza watu wawili, nilivyokuwa Singida watu 150 wamejitokeza watu wawili. Si mauti haya sasa. Sisi twatawaliwa na katiba, sheria ambayo tunatuongoza sisi, hata kuipitia kuangalia kwamba hii sheria ina ukafiri kiasi gani, imetudhalilisha kiasi gani, hakuna mtu ameipitia. Ndio maana sasa muhimu wetu wa kwanza jambo kutambulisha Waislamu ukafiri uliomo ndani ya katiba kama hatua ya awali. Hatua ya pili, kuunda jopo la wasomi wa Kiislamu wende wakatuwekee katiba mbadala inayomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yawe ni maoni yetu hiyo. Haya. Na tusikubali kuwa hawa watu watakaokuja wachukue maoni binafsi ya watu wa masokoni. Lazima tuandae sasa. Kama ni watakuja Mwanza, tunajua tuna watu wanne watano, hawa ndio wasemaji wetu waliobobea katika sheria za Kiislamu na wengine wamebobea masheria yao ya kitwaguti. Huu ndio ujumbe wetu. Waislamu tunakerwa hivi. Wengine wameingia hofu sasa, jamani, mambo haya shekhe unazungumza kweli watayakubali haya? Wanakata tamaa. Jamani, kwani mtume alipokuja si ilikuwa Maka yote makafiri watupu? Mpaka wale vijana waliosilimu mwanzo walipokuwa wanateswa nao wakataka kukata tamaa. Stansur lana ya Rasulullah, stansur lana, tuombee nusura ya Rasulullah. Baada ya kuteswa teswa, akawaambia wallahi asbiru, subirini jamaa, la yatimanna Allahu hadha al-amra, Mungu atalitimiza jambo hili, litashinda hili jambo, subirini. Lakini Muislamu hakati tamaa. Na sisi tunasema wajibu wetu kufikisha ujumbe huu, si wajibu wetu kwa watu wakubali wakatae, ni kazi ya Mola hiyo. Angalia manabii kama ilivyokuja kwenye hadithi, mtu kalingania miaka mingi kapata wafuasi wawili watatu tisa, wengine hawakupata wafuasi. Nuhu alayhi salam kafanya dawa miaka 950 kapata, kwa mujibu wa fasiri baadhi wanasema alipata wafuasi 12 tu, hata mkewe na mwanaye alimkataa. Na sisi tuna uhodari wa kulingania kama Nuhu mwenyewe asema, nimefanya kazi usiku na mchana, leila na nahara, nalingania dhahiri na siri, analingania miaka 950. Watu wa zamani wamebarikiwa katika umri, lakini wanachuoni wanasema kuna hidayatu tawfiq na hidayatul irshad. Sisi wajibu wetu kuwaonyesha watu njia, lakini Mungu kutia kabuli katika nyoyo za watu ndi kazi yake yeye. Sisi hatuna uwezo. Angalia Bwana Mtume, ami yake kafa kafiri, kamfuata mpaka nyumbani alipokuwa mgonjwa, ya ammi qul la ilaha illa Allah, ewe ami yangu sema la ilaha illa Allah, kakataa, kafa kafiri. Hata Mtume hana uwezo wa kumuongoza mtu, yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu amuongoza. Lakini tusiwe na hofu, tufikishe ujumbe kikamilifu. Wengine sasa, bana mambo haya bana, sidhani kama watayakubali haya. Kwa nini wasiyakubali? Mbona Nigeria wameyakubali? Sijui kama mnajua jambo, Nigeria kaskazini yote sheria za Kiislamu. Rais wa nchi kachaguliwa Mkristo, lakini Waislamu wa Nigeria wa kaskazini wanafuata sheria za Allah majimbo yao. Kwa nini hili siwezekani? Nchi au maeneo yale ambayo yana Waislamu wengi, twasema Waislamu hapa pafanywe sheria.
Asiyetaka sheria aende maeneo yenye makafiri wengi. Inawezekana hivyo. Halafu kwa nini liwezekane kwa kinyume chake? Sijui mnanielewa kinyume chake ni nini? Pale Sudani ya Kusini walilalama kwamba sisi twaonewa na Waarabu, watuwekea sheria za Kiislamu wakati sisi ni Wakristo, sisi tunataka tujitenge, twa nini? Dunia nzima imewasapoti. Wakaambiwa basi tutawaletea kura ya maoni. Wamepiga kura ya maoni juzi, wameshinda. Wameambiwa haya sasa Sudani muitenge nchi. Nchi imetengwa sasa. Sasa kumbe hili jambo lawezekana ikiwa watu wanadhulumiwa wakadai haki ya kujitenga, lawezekana. Kwa nini sisi tusiweze hilo? Ndugu zetu wa Zanzibar wana serikali yao, 99% Waislamu. Kwa nini wakisema jamani, sisi kuanzia sasa twafuata sheria, wanyimwe? Hii Umoja wa Mataifa umekubalia wa Sudani. Hapa mtawala wetu wa mwanzo, kwa wale wazee wanaojua historia, Biafra, moja ya jimbo la kusini la Nigeria, lililalamika kama vile hawa wa kusini wa Sudan kwamba sisi tunaonewa na watu wa kaskazini wa Nigeria, twadhulumiwa na Waislamu, kwa hiyo kuna haja tujitenge. Mtawala wa mwanzo Mwalimu Nyerere aliwasapoti na akaandika na kitabu hasa, na akasema kuna haja gani ya kuwa na umoja wa kitaifa ikiwa kuna baadhi ya raia wanadhulumiwa, kwa hiyo wana haki ya kujitenga. Sasa kama sisi Waislamu tumedhulumiwa na sisi, kwa nini tusiwe na haki ya kujitenga? Iandikwe ndani ya katiba, si ruhusa chama kuzungumzia mtengano wa muungano. Ala, kwa nini tubanwe hivi sisi? Sisi tuna haki, ni raia, tuko huru kama wenyewe wanavyosema kwenye katiba, uhuru huu tuutumie, tutoe mawazo yetu vile tutakavyoamua, ndio hiyo hivyo. Kwa nini tuambiwe sisi? Angalia mswada umekuja juzi bungeni huu, imeambiwa kuna mambo matakatifu yasiguswe, mambo 10. Yaani toeni maoni mtakapotoa, lakini haya msiyaguse. Nani huyo ametupangia hivi? Ana haki gani kwetu sisi raia? Sisi tumeambiwa eti hii katiba washirikishwe wananchi wote. Sasa mbona nyinyi mmekaa kikundi mwatuambia maneno fulani tusiyaseme? Katika hayo ambao wameyasema wasiyaseme ni kwamba eti nchi hii ibaki kwamba haina dini. Sasa tutapata radhi lini za Mola sisi? Sasa sisi tuikatae dini. Makafiri sawa, wakatae dini, wao hawana dini. Siasa na dini vitu farka, lakini kwetu sisi dini ni kitu kimoja. Kwa hiyo kama tumeamua eneo fulani tuseme tuweke sheria za Allah, sio sheria za familia tu za ndoa na talaka. Mwizi pia tumkate mkono. Kwa nini tudhulumike tusifanye hivyo? Kwa hiyo kuna haja ya hatua inayofuatia baada ya kuelimishana dhulma hizi, kuunda majopo ya wataalamu wa kutoa maoni haraka, kwa sababu kuna ujanja ujanja hapa unaonekana utakupita, tubaki tena na mambo yale yale ya madhila ya miaka 50. Aqulu qawli hadha wabillahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Labda tutatoa nafasi chache za maswali kwa wale ambao watataka ufafanuzi wa ziada.
Tunamshukuru mgeni wetu kwa darasa hili alilotupa ambalo kwa hakika ni darasa zito sana, lakini pamoja na uzito wake ni lazima tulipokee kama sisi tunataka kuendelea kubakia ni Waislamu, kama tunataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama tunataka pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo yake haipatikani isipokuwa kwa kuwa sisi ni Waislamu wa kweli, ni Waislamu kikamilifu, Waislamu wanaokubali Uislamu kwa maana yake ya Uislamu ya hakika, sio Waislamu wanaokubali nusu nusu ya Uislamu, sehemu ya Uislamu. Manake madhila haya ambayo anaendelea kuyaeleza shekhe Madhila ambayo yametufikisha, yani yametufitini fitna mbaya zaidi ya kutufikisha katika watu kuamini kwamba sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sheria ambazo zimepitwa na wakati, ni sheria pengine za kishenzi, ni sheria za watu ambao hawakuendelea. Tumefikia hatua hiyo mpaka kwa sababu Waislamu wakifikia hatua kama hiyo, basi hawana haja ya kuwepo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alfitnatu ashaddu min alqatl, fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua. Maana yake kwamba ya kuwa wewe sasa unakwenda huna thamani yoyote, afadhali ya kuuawa. Kosa la kuua ni nafuu kuliko kosa la kumuua mtu kiimani. Fitna inayokusudiwa hapa ni kuwatoa watu katika akida yao, na sisi tumefikia hatua kama hiyo. Mambo kama haya anayozungumza shekhe, watu wanayaona ni mambo ya ajabu, kana kwamba ndiyo kwamba anateremkiwa wahyi yeye, kama alivyosema Mtume, bada ad-dinu ghariba au bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba kama badaa fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza katika hali ya ugeni na utarejea katika hali hiyo hiyo ya ugeni kama ulivyoanza. Na kweli leo Waislamu na vilemba vyao na makofia yao wanamshangaa Sheikh Salim. Anatuambia nini haya? Wanamshangaa Sheikh Salim na wengine wanamkimbia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana kwamba anakuja kutuambia mambo yote haya alikuwa anatuorodheshea ni aya tena nyepesi sana, zimehifadhiwa, lakini hakuna walio wengi tunaziona kwamba hazifai kutiwa katika vitendo, haiwezekani. Ndio maana hata katika malalamiko yetu hatuzigusi aya hizi. Wallahi ni msiba mkubwa kwamba sisi Uislamu wetu watakuwa wameturudisha na tumeridhika, na watakuwa wametupa haki yetu, wakitupa ukadhi wa kuhukumu masuala ya ndoa na talaka na mirathi. Basi ukadhi wa kuhukumu sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyozitaja hapa, huo basi wabaki nao, hatuna haja nao. Sisi tutakuwa tumeridhika tukipewa OIC. Ameitolea mifano hapa, mataifa yenyewe yaliyoanzisha OIC yako wapi hivi sasa? Yanadhalilishwa na OIC yake, ya OIC yao yanafanya nini? Mapesa hayo waliokuwa nayo leo yanazuiliwa, kumbe yameishia katika nani? Mataifa ya kikafiri. Leo yanazuiliwa katika mataifa ya kikafiri. OIC iko wapi? Itakuja kukusaidia wewe. Allah hataki OIC starehe, kupata mamali, kujenga. Anataka Uislamu kwanza, ndipo ujenge mashule. Sisi tunaona tukifikia, tukajenga mashule, tukafanya nini, sijui tukae nini. Mtume hajajenga mashule, Mtume hajajenga misikiti, Mtume hajajenga. Mtume kajenga Uislamu, kajenga sheria za Allah, kazisimamisha, ndio kazi iliyomleta. Alafu akaondoka duniani. Kabla hajaondoka duniani Alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimekukamilishieni dini yangu, dini yenu, na nimekutimizieni neema yangu, na nimekuridhieni Uislamu kuwa ndiyo dini. Ndio kazi iliyomleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikumleta yeye kujenga misikiti, haikumleta yeye kujenga dini. Sisi tunaona haya, tukijenga hayo tukaletewa maOIC akatujengea misikiti. Misikiti inasaliwa watu gani? Alitoka na anapoteremshiwa aya hiyo kwamba amefanya kazi, akajua kwamba sasa anatoka duniani, kwamba mtu akitumwa mjumbe akatumwa kazi akaambiwa umekamilisha, maana yake ndio rudi. Lakini anatoka duniani namna gani? Hana msikiti wowote. Huu tuliokuwa nao huu wa Uhuru ni msikiti mzuri sana wa thamani ukilinganisha na msikiti aliyotoa aliyowacha Mtume Madina, msikiti wa mabanzi. Lakini Allah anamshuhudia kwamba akmaltu, nimekukamilishia dini yenu, wa atmamtu, nimekutimizieni neema zangu. Kwa nini? Kwa kujenga mahekalu, kwa kujenga nini mamisikiti ya ajabu ajabu ya nini? La, kwa kusimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni nini? Kwa sababu amesimamisha sheria. Ni nini? Kwa sababu sheria zote hizi alizokuwa anazieleza hapa Sheikh zimesimamishwa. Ndio Allah anampa shahada kwamba ametoka duniani, amefanya kazi yake. Sio kujenga nini? Ndio tunayokimbilia haya. Kazi tupate OIC, tupate Ijumaa, tulale. Na sisi Ijumaa tulale tu basi. Ndio hayo Qur'ani yote. Leo Qur'ani, afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd, mnaamini kweli baadhi ya kitabu na mnakataa kitabu kingine, sehemu nyingine mnaikataa. Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma al-qiyamati yuraduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Asema mnaamini sehemu ya kitabu na mnaacha sehemu nyingine. Hapana malipo ya mwenye kufanya hivyo ila kufedheheshwa katika maisha haya ya dunia. Ndiyo fedheha tunayoipata leo, tunatawaliwa na makafiri, tunaogopa kwenda kueleza. Sasa mimi nasema, narudia kwamba Allah kamtuma shekhe wetu huyu kama mtihani kwetu, kutuzindua kama alivyosema, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wa na'lama as-sabirin. Asema tutakupeni mtihani, tutakupeni mtihani mpaka tujue ni nani wapiganaji wanaopigana kunusuru Uislamu, kunusuru Qur'ani, kunusuru kitabu cha Allah, kunusuru sheria za Allah, kunusuru Uislamu bimaana al-kalima, kunusuru Uislamu kikweli kweli. Wanabluwa akhbarakum, tutakujaribuni mitihani, tutanani habari zenu. Naam, hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wanabluwa akhbarakum, tutakutahinini mpaka tujue wapiganaji wa kweli na tujue wenye kusubiri katika nyinyi katika haya, kwa sababu kuna mitihani inaweza ikaja kama Waislamu watasimama, lakini kama Waislamu watabakia kusema takbiri takbiri takbiri, basi hakuna mitihani yoyote itakayowasibu. Huu ni mtihani ameuleta kupitia kwa ndugu yetu. Wanabulua akhbarakum, tutakujaribuni habari zenu kama ni za kweli, kama mnaitaka pepo kweli au mnafanya maskhara. Lazima kupeleka madai ya Uislamu. Leo Muislamu anafikia, mimi nashindwa kuelewa, anafikia kutishika, kuogopa.
Jamani, Salim anakuja hapo Mwanza, hatari. Hii hatari, hii hatari. Muislamu anaogopa Salim. Baada ya kusoma makabrasha ya Salim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jihadharini, Salimu anakuja Mwanza. Anakuja shetani, anakuja balaa, analeta balaa gani? Balaa hilo ni sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wanaziogopa kiasi hiki. Inna lillahi. Kwa hiyo mimi naona kwamba sasa kama ni wa kweli tutakubali kujumuisha madai yetu haya ya awali na madai yaliyo ndani ya kudhalilisha Uislamu, kudai Uislamu. Tuendelee kudai Uislamu kama ulivyo, sio kudai nusu nusu ya Uislamu, kuchagua sisi Uislamu tunaoutaka. Huo haukubaliki, Uislamu nusu nusu. La sivyo sisi hatutakubali kwenda nao hatua aina hii, hatutakubali. Tunabaki tunadai Uislamu kama hivi ulivyo. Kinyume chake basi hatukupewa Uislamu, tutafute njia zingine za kupigana. Ni uongo mtupu. Hakuna maana ya kujenga mashule, kujenga manini, wakati Uislamu wote Qur'ani inazidi kudidimizwa, inazidi kufutwa. Kwa hiyo Waislamu, mimi nakuombeni tubadilishe msimamo. Tumepata bahati kabla hatujafa sisi tukapata ndugu yetu akatuzindua katika hili kwamba tumekosea. Tuambie hawa watawala kwamba hii ndio Qur'ani. Kama hawataki, hawajatupa sisi haki katika Tanzania, na hatuwezi kuifuata Qur'ani sehemu kwa sehemu. Kama hawataki, hata hiyo OIC wasitupe, hata hiyo Ijumaa wasitupe, hata hiyo kazi ya uongo wasitupe, potelea mbali. Inatusaidia nini? Wale waliowapa wasaidie nini? Na kwenda tunadai Uislamu, ndio Uislamu. Kwa hiyo Uislamu hili ndio nataka kuzindua kwamba Allah katuletea mtihani kupitia kwa ndugu yetu huyu, atuone kama kweli sisi ni wa kweli katika madai yetu, na katuzindua katika mambo ambayo yaliyo ndani ya kitabu cha Allah. Yaani Waislamu wengine wanatamani kuingia mashimoni hivi sasa. Sijui Sheikh Salim pale atatoka na atatoka na fikra gani pale Muhuru alipo. Matumbo yanawauma, wanataka kuharisha, tena watu wazima. Jazakumullahu khairan. Waislamu msiogope. Hebu tutoe nafasi kidogo ya maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa.
Awali nikirejea kwenye maelezo yako ya awali kwamba hii ni fursa ya dhahabu ya kuweza kutengeneza katiba mpya kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu. Tatizo kubwa ambalo tumekuwa nalo Waislamu kwa kipindi chote hiki ni kwamba tumekosa mwelekeo au tumekosa uelekezaji katika yale ambayo tunaamini kwamba yakisimamiwa inaweza kuwa na faida kwa Waislamu. Swali langu la kwanza, nini neno lako au nini maelezo yako kwa Waislamu kuhusiana na swala zima la katiba ambalo tunaliendea hivi sasa? Lakini swali langu la pili, harakati zako unazozifanya unazifanya wewe kama wewe au kuna watu wengine ambao unashirikiana nao? Na mwisho nitoe ushauri au maoni kwamba mara zote tunazungumza kwamba Uislamu ni dini ambayo imekamilika, lakini tunapokuja kwenye kutafsiri dini hii ambayo imekamilika katika vitendo kunakuwa na shida. Watu ambao tunawatarajia watuongoze ni wanachuoni kama nyinyi.
Lakini bahati mbaya sasa kwamba mnatumia muda mwingi kueleza ikhtilafu zenu aidha za kimtazamo au kimawazo, ambazo mwisho wa siku hazisaidii kuwatoa Waislamu pale walipo na kuwapeleka pale tunapotaka kufika. Sasa kuna harakati nyingi ambazo zimekwisha kufanyika na ambazo zinaendelea kufanyika. Maoni yangu, ili Waislamu tufanye yale ambayo mnayataka, lakini na sisi tufanye yale ambayo tunaamini kwamba itakuwa na faida kwetu, tunaomba mshikamane. Mshikamane na muwe na sauti moja, na lazima apatikane amiri ambaye atakuwa akizungumza kwa niaba ya Uislamu. Hapa tutakwenda. Lakini tukijidanganya kwamba kila mtu kwa nafasi yake na kila mtu kwa wakati wake ataeleza kila anachofikiria, kweli hamtatusaidia wala hamtausaidia Uislamu, na hata elimu mlizokuwa nazo zinaweza zisiwe na tija kwa Uislamu. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu.
Utanisaidia kunikumbusha yale maswali yako, lakini nakumbuka swali la kwanza uliuliza nini msimamo wako juu ya kadhia hii ya katiba, au sivyo?
Ndio. Yaani unatuambia nini Waislamu tufanye nini sasa? Sababu umezungumza baadhi ya vipengele, lakini baada ya hapa nini Waislamu wafanye?
Swali zuri kwa hakika. Hili ni swali ambalo mshawahi kuulizwa kwenye semina mbili tulizoanza kuuliza kwamba sasa shekhe ushatueleza matatizo haya, kumbe do hii katiba ina ukafiri kiasi hiki, sasa tufanyeje? Kwa hakika, kwa rai yangu binafsi ni kwamba hii ilikuwa ni hatua ya mwanzo kama tulivyoagizishiana kule kwenye semina yetu tulifanya Tanga, kwamba hatua ya mwanzo ya kuendea haya majambo ilikuwa kutambulisha Waislamu na hasa wasomi wa Kiislamu, wanadini na wasomi wengine wa Kiislamu, kuwatambulisha huu kafiri uliomo ndani ya katiba. Kama Saidna Umar anasema, la yaarifu lislam man lam yaarifu ljahiliya, hajajua mtu Uislamu kama hajaujua ukafiri. Sasa sisi tumetawaliwa na kufuru miaka 50 sasa inaingia hii, hatujui. Ushahidi ninawaambia katika semina tena zimejaza wasomi, watu tuliowaita ni wasomi. Ni nani kasoma katiba ya Jamhuri ya Muungano? Watu wawili, mtu mmoja. Haya maafa mojawapo makubwa sana. Kwa hiyo hatua ya awali ilikuwa kuwatambulisha watu, kwa sababu kama na kariri ya maneno umeyasema kwamba hii ni fursa ya dhahabu. Maneno haya ningeyasema kabla ya Mheshimiwa Rais kutuambia tupeni maoni, yengelikuwa ni kero kubwa sana kwa vile nilivyosema. Mimi nimewahi kuzungumza maneno tarehe 25 kabla ya uchaguzi, maneno ambayo nimeyasema hata Mwanza hapa. Siku ya pili asubuhi saa 2 nimefuata na kipira cha polisi na masilaha na nini, lakini mimi sikujua haya matukio yatakayotokea. Lakini ilikuwa nilipanga siku ya asubuhi saa 12 nende zangu Mombasa na shughuli zetu za kidawa, lakini napigiwa simu, niko mpakani na hali yangu, umekuja polisi atetemeka, naulizwa mimi, naambiwa nikahojiwe huko kwa yale maneno niliyozungumza jana. Na maneno haya nasema siku zote, na hapa nishawahi kuyasema, nakumbuka Sheikh Jabir maneno haya. Lakini sasa ikawa najiuliza nafsi yangu, hii nchi inaambiwa tuna uhuru wa kutoa maoni, kufanyaje? Mimi sijazungumza kitu chochote kilichokuwa cha kuhamasisha watu wapigane vita, wafanyaje? Tumezungumza maoni tu ya Uislamu. Unaona? Kwa hiyo sasa hatua kama hii nimesema ni ya dhahabu. Kwa sababu gani? Leo mimi ninazungumza hapa, nasema tumeegemeza maneno yetu na agizo la Mheshimiwa Mtukufu Rais. Kasema tutoe maoni. Na haya maneno niliyosema jama, kama alivyosema Sheikh Jabir, ni maneno yangu. Sinataja aya na hadithi na kauli za wanachuoni, na hakuna maneno yangu. Na haya maneno ndio yanayosemwa na mashehe dunia nzima. Tumefanya juhudi ya kuyakusanya tu, na hii ni fursa, nasema tungeyasema haya hata kabla ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu Uislamu ni dini kamili. Tunatakiwa tuelewe hivyo Waislamu. Waislamu wengi wamepotoshwa kwa kupitia mitaala ya mashule na nini. Mimi katiba hii inaimbwa kwenye vyombo vya habari, dini usichanganye dini na siasa, mpaka mashehe wanaimba wimbo huu sasa. Niliwahi kutoa mfano jana, kuna mashehe walizungumza kukemea maaskofu pale Arusha wakati walipoikemea serikali juu ya maandamano na kuua raia, na wakakemea pia serikali na chama tawala kwa wanasema walifanya fanya mavirigisa pale kwenye uchaguzi wa madiwani Arusha. Wakatoa tamko maaskofu. Sasa cha ajabu, mashehe badala ya kutoa matamko yao nao Wanasema kuwalaumu wale viongozi wa kanisa. Unaona, wanachanganya dini na siasa. Mtaleta maangamizo makubwa sana mkichanganya dini na siasa. Haya maneno yasemwa na Sheikh. Yaani sisi tukichanganya dini na siasa aliyotufundisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume tutaleta maangamizi. Hii kuonyesha maafa makubwa haya. Kwa hiyo hatua ambayo tunaifikiria sisi ya pili sasa, hii hatua ya kwanza ya kutambulisha ni kuandaa jopo la wanachuoni wa Kiislamu, wanasheria wa Kiislamu, hata wale wasoma Uingereza, kutoa mbadala sasa wa katiba ambayo itakuwa inamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, sio kuridhisha wanadamu kama alivyosema Sheikh kwamba sisi tuna maneno haya tukiyasema tuweza kukubaliwa, maana jirani hapa kuna kadhi Unguja, lakini mengine haya magumu haya, sisi wajibu wetu kufikisha, na anakariri kusema tupeleke Uislamu ndio huu. Sasa tutatekelezaje? Tuonyeshe mbadala kwamba inawezekana hili jambo. Kama limewezekana kusini ya Sudani, kwa nini hapa lisiwezekana? Kama limewezekana nchi nyingine, kwa nini hapa lisiwezekana? Inawezekana. Kwa hiyo lazima tulipiganie hili kwa hali yote. Kwa hiyo hili ni swali la kwanza, alafu hatua inayofuatia sasa tuangalie kama ikiwa yameingizwa kwenye katiba kweli, haya tunayataka tuyapiganie, tuyafanyie kampeni, kwa sababu kuna kura inaitwa kura ya maoni, referendum. Jamani, haya mambo ndio yale tuliyotaka hasa. Jamani, yapigeni kura tupate ndio. Tukipata hapana, kazi itaendelea tena ya jihadi hii. Lakini naamini kama ikiwa tuna madai mfano 100 tukapata 50 ni hatua. Kulikoni sasa tuna mengi tumekoseshwa Waislamu. Hii katiba ukiangalia ni uvundo mtupu. Yaani baadhi ya mambo machache kidogo yanalingana na dini yetu, lakini mengi hata yaliyotajwa ni ujanja ujanja tu. Tuna uhuru wa kuabudu, ujanja tu, hatuna uhuru. Tafsiri ya ibada ni yao wao makafiri. Kwa hiyo kuna haja ya katiba tuwe na uhuru wa kuabudu kwa mujibu wa imani ya mtu inavyoelezwa. Kipengele hicho kiongeze maneno hayo. Tuwe na uhuru wa ibada kwa mujibu wa imani ya mtu ambayo inavyoelezwa. Sasa itaangaliwa sasa na wanasheria, ibada kwa imani ya mtu ya Waislamu ikoje? Kukata mwizi mkono ni ibada. Basi sasa mnaweza mkafanya ibada hii. Swali la pili nikumbushe, ulisema maelezo yalikuwa marefu.
Yeye kasahau.
Swali la pili, hizi juhudi unazozifanya unazifanya wewe kama wewe au kuna taasisi nyingine ambazo unashirikiana nazo?
Sisi tulipoanza hizi juhudi tulijikusanya baadhi ya mashehe au walimu walinganiaji, tukakaa kundi la watu wachache. Tulipoona hii hatari kuna haja ya kuizagaza, kuielezea, tukafanya semina, tukaita mashehe wa Tanga mjini. Kuna wengine walikuja, wengine hawakuja, unaona, lakini wale waliokuja ambao idadi yao karibu 120 wakafikia mwafaka kwamba mambo makubwa kama haya kuna haja ya mambo tuyapeleke kwa wenzetu Waislamu mikoani. Kwa hiyo moja ya maazimio yaliyochukuliwa ilikuwa ni kuyaendeleza haya maneno kwenye mimbari, kwa njia za hutuba, kwenye mawaidha, kwa njia za makala mbalimbali, kutumia vyombo vya habari, maredio, televisheni, maintaneti na nini, na kutungwe misafara ya kwenda huko. Kwa hiyo alhamdulillah, kuna baadhi yameanza kutekelezwa. Kwa mfano makala hii tayari imeshatoka. Haya ninayozungumza yamo humu muhtasari katika maandishi. Tushapita Arusha, tumepita Singida, Mwanza, na kesho asubuhi tunaelekea mkoa wa Kagera. Tukitoka Kagera tutakwenda Kigoma, Tabora. Hii itakuwa ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili itakwenda mikoa ya kusini ya pwani, alafu mikoa ya kusini ya katikati na magharibi. Tutakuwa tumepigia hatua, tumeshafika hatua ya awali hiyo. Hatua ya pili ambayo tunaizungumza kwa wanasemina ni kuandaa wasemaji wanachuoni waliobobea, ambao tutafanya semina moja ya kitaifa ya kuchagua wataalamu wa kututungia nani katiba mbadala, ili likija hilo jopo au kamati ya maoni ikabidhiwe kwa kauli moja. Kwa hiyo hapa kama tulivyosema, tulivyokwenda Singida tumeita watu wote bila kujali huyu ni tarika, huyu ni answari, huyu nani, kwa sababu kama mnavyosikia haya maneno hayana mtu wa tarika wala answari. Haya ni mambo tunakubaliana sote. Kwa hiyo kwa hili huenda ikawa sababu ya kuwa pamoja. Alhamdulillah, Singida wamekuja watu wote. Kama mtu alikataa, kuna kikundi cha baadhi ya vijana wamekuja na fikra kwamba katiba mbidaa, kongamano mbidaa, hawa tena sasa ni wagonjwa wanahitaji dawa maalum. Unaona? Wako watu wameshajiingiza katika balaa hili. Katiba mbidaa, wapi ndio ushahidi wa katiba? Lakini tuliajibu hayo jana juzi katika semina kwamba katiba hii, Qur'ani yenyewe ni katiba. Wataka nini sasa? Kwa katiba ni desturi kwa neno la Kiarabu, yaani utaratibu wa sheria zinazoongoza wanadamu. Kwa hiyo katiba tunayo Qur'an. Ama ukisema katiba kwa maana kitu cha kuandikwa, zama za Mtume katika historia, Mtume alipoingia Madina tu akaandika maandiko maalum ya namna gani aishi na Waislamu na wasio Waislamu katika nchi ile ya Madina. Jambo hili limenukuliwa katika historia, kitu cha maandishi, taratibu za maisha. Kwa hiyo ndio katiba. Kama ni kitu cha kuandikwa, kilishawahi kuandikwa hata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaita mkataba. Unaona?
Kutokana na neno la Kiarabu mukataba.
Neno la kia mkataba, wameandikiana baina tuishi vipi katika kuilinda nchi hii. Na alhamdulillah, yani Waislamu wameendelea kutumia sheria mama ya Qur'ani siku zote. Na swala la kwamba eti nchi kuwa haina katiba ni dosari, si kweli. Kwamba eti haina written constitution. Katiba inaweza kuwekwa lakini sio written iliyoandikwa. Waingereza mpaka leo hawana katiba iliyoandikwa. Sasa sisi alhamdulillah tuna katiba msahafu Qur'an imeshaandikwa wahi kutoka mbinguni. Kwa hiyo hiyo ndio hatua au swali lako nimeeleza kwamba ni kikundi ambacho tunataka kujumuisha Waislamu wa nchi nzima ikiwezekana, isipokuwa kuna kundi hatukubaliani nalo kushirikiana nalo, Mashia. Na kwa nini tunasema Mashia hatuwezi kushirikiana nao? Kwa sababu wao na dini nyingine jambo. Ukweli ni huo. Kwa sababu humu ndani kuna aya na hadithi. Waweza sema aya wanazikubali, lakini hadithi imepokewa na Abubakar au imepokewa na Abu Huraira au hadithi imepokewa na Mama Aisha, wataikubali? Sasa hata ukiwaita kwenye semina sasa, badala ya kuzungumza katiba mtakuwa mwajadiliana Abubakar kafiri au si kafiri. Hatukubali bwana. Aisha ni mzinifu si mzinifu? Sasa kuna haja, utatuchelewesha hapo. Mijadala ya sisi na Mashia itabaki sehemu nyingine, lakini kwenye masemina kama haya tutawaita wale ambao tunakubaliana Ahlusunna wal Jamaa. Swali la tatu,
Salamu alaykum.
Salam.
Sheikh, swali langu mimi ni sehemu moja nimenukuu pale ulipogusia kuwakereketa wale waliokuwa wakiendesha ile mihadhara ilikuwa ikizunguka nchi. Nakumbuka kama sikumbuki vizuri, lakini kama tarehe 23 mwezi wa pili ilifanyika hapa Mwanza, maeneo ya hapa Uganda. Lakini katika mazungumzo yako umejaribu kuwagusia kwamba wale walikuwa wakipendelea sana mambo matatu, ile Ijumaa, ukadhi na OIC. Sasa wale nafikiri walizunguka takriban nchi nzima, walikwenda Arusha, walikwenda Tanga, walikwenda kusini huko Mtwara, na wewe tena unazunguka. Sasa wale na wewe mnaungana vipi ili sisi wote tuwe kitu kimoja? Na ni wewe na wale mnaungana vipi? Au nilikuwa sijapata hili vizuri.
kuungana, tunaweza kuungana katika baadhi ya mawazo. Kwa mfano swala zima la mfumo Kristo tunalizungumza kwamba nchi imetawaliwa na makafiri, lakini tunaweza tukakhtilafiana katika kuelezea sababu za udhaifu wetu. Wenzetu mara nyingi nikisikiliza mihadhara yao, mimi sijawahi kuhudhuria, lakini kwa njia ya kanda wanalaumu kanisa, Ukristo kwamba umetutawala. Lakini mimi nakuwa na mawazo tofauti kidogo. Mimi nasema sisi wenyewe Waislamu ndio sababu ya kutawaliwa na makafiri hao, kwa ushahidi wa aya katika suratu An-Nisa. Mwenyezi Mungu anasema walan yaj'al Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, hatojalia milele Mwenyezi Mungu kuwapa njia makafiri ya kuwatawala waumini. Sasa swali linakuja, sisi tutatawaliwa na mfumo wa Kristo na makafiri. Sasa je, Mwenyezi Mungu kusema hawatojalia makafiri kuwatawala waumini, Maneno haya yana ukweli gani? Ni Mwenyezi Mungu mkweli au sisi ndio waongo? Jamani, najibu vipi? Mungu awahutubia waumini. Kwa hiyo kama sisi twatawaliwa na makafiri, na maana imani zetu nyonge. Kwa hiyo gogoro kubwa tuliokuwa nayo sisi, sababu ya kutawaliwa na makafiri ni udhaifu wa imani yetu. Na wao pia hutuletea baadhi ya historia, pengine ni waandishi wa historia nchi hii ya uhuru, watuelezea habari na kisa cha Sheikh Suleiman Takadiri. Nafikiri mmewahi kusikia hiki. Sheikh Suleiman Takadiri, mtu ajua kaburi lake liko wapi jana? Kwa nini mnajua hajulikani hata kaburi lake liko wapi? Wakati wananchi wa nchi hii Waislamu hasa walianza harakati za kujikomboa za uhuru, kanisa wakati huo lilikuwa halichanganyi dini na siasa, lakini Waingereza kwa ujanja wao wakamwandaa mtu kumuingiza katika safu za Waislamu ili wakiondoka waache yao haya tuliyosema, wakamtayarisha mtawala wa mwanzo. Sasa huyu shekhe alikuwa amesoma, mashaallah, Mungu amlipe kwa juhudi aliyoifanya, ametuwekea mfano mzuri sana. Alikuwa na itikadi ya alwala walbara, akawahadharisha Waislamu, jamani, huyu mtu huyu kafiri huyu, simuingize. Maneno haya yalipomfikia yule mtawala ambaye akageuzwa kuwa ni kiongozi wa nchi, akatetewa na baadhi ya Waislamu hata na Watanga, wakaamrisha Waislamu mashehe kule, tufungeni tumuombee Mungu, na wakatumia na aya laqad jaakum rasulun min anfusikum, wakatumia aya huyu huyu mtawala huyu.
Wakamtii.
Sasa yule Suleiman Takadiri, yule bwana alivyogundua kwamba anataka kuleta udini, akambadilisha na jina. Sasa huyu sio Takadiri, ni Takadini, anataka kutuchanganya sisi wa Afrika tunataka uhuru bila kujali dini yetu. Kitu cha kwanza uhuru. Akasusiwa mpaka kuzikwa na Waislamu. Yeye tena huyu mtawala akamwambia basi kamzikeni, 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 lakini kaburi lake halijulikani mpaka leo. Sasa tunakhtilafiana sisi juu ya baadhi ya masaili kwamba sisi Waislamu kweli tuna mfumo wa Kristo huu, hakuna mtu asiyejua, maneno haya yasemwa kila siku, lakini kwa nini mpaka tumeingia kwenye mfumo huu? Ni wazi kwamba sisi hatukuibeba hii dini inavyopasa, hatukuibeba hii Qur'ani kama ilivyo, kama sunna ya Bwana Mtume kama ilivyo, tukawa hatuna itikadi ya alwala walbara. Kwa hiyo hawa ni ndugu zetu, tuna mawasiliano, pamoja na kwamba wao wamefanya mihadhara hii wala hatukushauriwa sisi, wamechomoka tu wameingia huko, lakini hawakutushauri. Sidhani kama kuna hata shekhe sijui uliambiwa uingie kwenye hilo genge eh?
Mimi nilikuwepo katika mhadhara wa Mwanza.
Lakini uliambiwa ushiriki na wewe uende mikoani. Mimi yeye kabahatika alikuweko hapa Mwanza, mimi sikubahatika. Siku alipokuja Tanga nilikuwa sipo, niko safarini nje ya nchi. Lakini sasa mimi hizi salamu nishawafikishia huu ujumbe huu, wakati bado wanaendelea na shughuli zao, huu ujumbe nishawafikishia. Na huyo nilompelekea mjumbe kakiri kwamba kapokea ujumbe huo, na akasema na sisi pia tuendelea na kazi hiyo hiyo. Sasa sijui na kazi hiyo hiyo, kwa maana hizi zimemsaidia pia huyo msemaji, atakuja kuongeza maneno katika mihadhara yake au vipi? Lakini mimi ninachosema, kila mkoa tunapokwenda tunajaribu kuwashirikisha Waislamu, hasa wasomi wengi. Mtu akiacha kuja atakuwa ameacha kuja mwenyewe nafsi yake, lakini dawa ndio toa shekhi kawalingania mashekhe na maustadhi wengi, kesho watahudhuria, naona bila kujali hawa ni watu gani watu gani. Kule Singida alhamdulillah pia wale.